Kwanza yalianza na mambo ya kwaya kwanza.
Ulimba kwaya.
Nimba kwa wapi?
Eh.
Nimba kwa tumepigwa.
Ah, Colorado bro, nilipiga kwaya kabisa almost a year, you know what I'm saying?
Tumepigwa.
Okay, hey bwana, hey, what's up guys? Hey bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Hussein Omari. Kipande naweza kaniita Runtown. Eh bwana, hii ni HMG TV. Hapa kama unavyoona tupo na vijana wenzangu hapa, alafu tunakwenda kupiga mastori zaidi. Nafikiri umeshaona episode 2 3 ambazo tulifanya, lakini sasa hapa niko na wanaume tu.
Tafuna hako.
Pata bo.
So wacha niwaache wakwenda kujitambulisha. So tunaanza na ndugu yangu hapa.
Mmoja anaitwaga Alivani aka Mufasa. Ndo mimi baba.
Yeah.
Kijana wako BK hapa. Alimaarufu kama Bro Benji.
Robin G.
Yeah, it's Dogo Parsley, all the way from yeah,
Pasli.
Ne dogo pasi.
sinaga mengi.
Ne, dogo pasi.
Afu vijana wote wakali hapa. Mimi tu ndo nimekaa kimandazi mandazi.
Mapema.
Haudanganyi mwanangu.
Pole.
Pole sana.
Cheki nilivyovalia tu.
Dogo pasi be.
Kila mtu akiniangalia anasema mshamba ni. Eh?
It's okay.
Alafu najiita presenter. Ni sio kweli. So
Yako.
Twende.
Sasa presenter baba, tafuta ya kwako.
okay, so kwenye maisha ya hapa USA kwa upande wako wewe mwenyewe, kitu gani ambacho unafanya wewe mwenyewe zaidi?
Mimi nipo shule. Sigi tena waga na play ball. Mpira sana.
Bro Benji, kitu gani unajihusisha nacho?
Mimi ni dancer kipo hivyo.
Wewe ni dancer.
Mimi naweza nikafanya mambo mengi sana lakini acha niende na dance alafu kuigiza pia naweza nikaigiza kwa sababu ushaniona hapa couple. Yeah, kwa ndo hivyo mimi kabisa nimeshaoa na mke kabisa.
What?
Huo ndo.
You trying to tell me you married?
Yeah.
If you know nini? Do you even know where we came from? We came long with me and you. How the fuck you get married behind my back? Are you serious? You damn do me like that? Okay.
Yeah. Washaona baadhi ya movie ambazo umeshatoa, sio?
Yeah. And then I'm a model.
Aha. Anafanya mambo ya model.
Yeah.
Fashion sana.
Aha, mkali mkali nini?
Sana sana.
Alafu kwenye Instagram yako kuna picha 2 3 tu.
Zipo. Sio mbili. Ni nyingi, sio mbili, ni nyingi sana.
Kwa nini ziwe 2 3? Pasli, unajihusisha na nini zaidi?
Kama mnavyojua mi ni msanii, wa Afrobeat.
Baby, no, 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 no. Just let me know. Oh yeah, baby, no, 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 no. Me, I wanna know. Oh yeah, I wanna know what I did wrong. Me, I wanna know why you run away. Me, I wanna know why you not home. Baby, why you go far away? Baby, no, baby.
Afrobeat iko confused kidogo, you know what I'm saying? Kwa sababu tupo USA, hatupo Bongo wala hatupo West Africa, so is iko confused sana kusema kwamba mimi ni msanii wa nani gani, ila tu mimi ni msanii kutokea Afrika, East Africa, Tanzania. Yeah, that's all about me. I mean, naweza nikafanya vitu vingi lakini I'll go with music for now.
Okay. So, masuala yako ya muziki ulianza tangu Afrika?
Tukizungumzia mziki, mziki so kuimba tu, bali hata kwenye kudensi pia. Yani mziki ni kitu ambacho mimi nakipenda, ndio nilianzia Afrika, ila kwenye masuala ya dance. Ila nilipofika hapa USA ndo kidogo nikaenda na change change.
Masuala ya dance. Okay.
Yeah.
So ni kitu gani ambacho kikufanya wewe mpaka ukaona kwamba nafaa kuwa mwanamuziki nini?
Kwanza yalianza na mambo ya kwaya kwanza.
Ulimba kwaya.
Nimba kwa wapi?
Eh.
Nimba kwa tumepigwa.
Ah, Colorado bro, nilipiga kwaya kabisa almost a year, you know what I'm saying?
Tumepigwa.
And then yeah,
Kwaya. Kanisani unaenda unapiga kwaya.
Ulikuwa naimba tu ama ulikuwa una dance kwa sababu
yeah, nilikuwa
Kanisa gani?
naimba, inaitwa Baptist Church, iko pale Denver, Colorado.
ya wazungu.
Na ni wa Afrika. Ya niliimba nikafanya vyote.
Ulianza huku huku hivi.
Yeah, huku huku hivi.
And then tukuenda tu, si unajua mambo stari tena.
Ukaamua kukata kidogo, ukapiga shortcut.
Jina wote sana.
Yeah. Nikapiga shortcut, nikaingia zangu kwenye mziki, you know what I'm saying? Kama hivyo mi ni dancer, so na mziki upo kwenye damu, so nikaona acha nipime both way.
Naona hivyo kabisa.
Yeah.
So okay, let's go. So kwa upande wako Mr. Umesema Alvan.
Alivani Mufasa.
Unajua muda mwingine sometime ile jina lako la Alvan, eh? Nakuwa inanikoroga kidogo.
Sio Alvan, unasema Alivani.
Alvan ndio jina lako.
Yeah. Yeah, ama Mufasa.
Okay, kwa maisha yako.
Ya mama sitaisema. Hiyo tunaacha mama yangu na baba yangu waniite.
Eh, atuingie huko.
Ile so kila mtu anasema jina yake ya kibinadamu.
Yaani yeah.
Ah, hiyo ni government. Hiyo government ndo anajua.
Ila ukitaka nani ile jina kabisa mama yangu ilipangaka ndio utapewa. Ila ndio nisema hapa ndio jina nani jina zangu ndio najulikana
Ni wapi?
Yeah.
huko Instagram nini, watu ndio wananionaga wanijui ndio jina wanajua ile.
So kwa mfano unaenda kudate na msichana na uko serious naye. I mean like unatafuta msichana wa kuoa, eh?
Ndio.
Na unaenda na hiyo hiyo jina moja au unamwambia jina yako ya kweli?
Na kwanza nani mimi nani for example akiona Instagram, right?
Yeah.
Nani atajua jina ndio aliona kule kwa sababu ndio ni nani aliona ilifika nani kusimu yake Alivani ama Mufasa.
Okay.
Sasa tunaanza kuongea sasa nini, and then kwa sababu if you are talking that means inabidi anijue more, ndio nitamwambia yo jina yangu ya kweli ni fulani.
Yeah.
Na kama mtu ana serious anabaki anajua hiyo hiyo.
Yeah.
Atafanyaje sasa? Ndio hivyo.
Wewe kwa upande wako Bro Benji, unatumia jina tofauti ama ile ile yako ambayo wazazi walikupanga?
Oh. Naweza nikasema ni tofauti, lakini naweza nikasema ni kitu kimoja. Kwa nini niseme ni kitu kimoja? Kwa sababu kuna ufupi wa nikijiita BK, right? That means ile lero ile B inamaanisha ni jina yangu ya kwanza ambayo nilipangwa na wazazi.
Jina yako Okay. Sasa hapo mtu mwenye akufahamu afungue sasa yeye
Yeah.
Yeah.
mwenyewe.
Yeah.
I mean, anaweza akaniuliza kwa sababu I don't think so kama anaweza akafungua peke yake. Mpaka aniulize
Eh? Hii ina
Ile makode, ma password, you know?
hii inamaanisha nini, yeah, ile.
Ma password mengi sana.
Yeah.
bila hivyo inakula kwake.
Ah, we. Mapema.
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 Ale.
Ah, yeah. Okay.
Ule naye ndo nakaa jina lingine muulize kwanza.
Ni naona afiki kwake.
Bro.
Ni.
Pana bro. You
Ndio jina
Wewe
know, mtu,
yake.
unaanzaga na Pasli, sio?
yeah, Pasli. Unajua kila, I think kila mtu kwenye page yake akiweka jina na maana yake ya kuweka pale, na mostly wengi wao wanafupisha kupitia jina lao la ukweli. So na so kila mtu ndo mpaka ajue mambo yangu ya siri, like my privacy, you know what I'm saying?
Lakini hilo ndio.
Like anijue hadi na jina langu za kuzaliwa like that. Kama ni tumefikia kwenye stage ya kudate na vingine huko, then yeah, anapaswa kujua.
Utamwambia kwa
Yeah, lakini sio randomly eti na mi nichukue tu jina langu la kweli naweka pale kwenye nani, kwenye page yangu ya Instagram, bro. Hapa ile pale ni brand tayari, so tukianza kwenda huko mapema tomokona.
ajili ya mambo ya. Okay, let's move on. Hivi unaweza ukabadilisha, let me say like kama wewe ni mwanamuziki ama unafanya kitu fulani, unaweza ukaacha kitu ambacho unakipenda sana kwa ajili ya mwanamke. Like kama msichana apendezwi nacho.
Kiaje kwanza? Yaani
Wewe ni mwanamuziki, sivyo? Alafu tuseme una date na msichana ambaye anapenda mambo ya kanisa. Alafu akakwambia hivi, ili unapenda tuendelee na relationship yetu, lazima uache kitu hichi kimoja.
Ah, siwezi.
Na kitu hicho ni muziki.
Siwezi kwa maana navyoamini kwamba hata huo mziki ndo unaweza kuwa pia sababu ya kufanya yeye aje hata yani anijue, yani mpaka aone kwamba namvutia na vitu kama hivyo, kwa sababu hadi hapa nilipofika ni kwamba mziki ushanifunza vitu vingi, unajua mambo ya mavazi, sijui manini, kupendeza kunini, so
Okay.
Si unajua?
isingekuwa hata bila hiyo dream yangu ya mziki, sidhani kama hata angepima hata kunifikia.
Maybe anakupenda lakini apendezwi na mambo ya masuala ya muziki nini.
Sasa kama ananipenda, then that's mean she's ready for everything.
Okay.
Yeah.
That Hiyo ndo maana nasema maybe atakufanyia maamuzi like kumwambia.
Sasa hayo ni
Kama alipenda hizo najua ni msanii na atapenda hivyo hivyo.
yeah,
Yeah.
Ukipenda
alivyonikuta
For real, man.
ua, upende na boga, upende maua yake.
Yeah. And everything.
yeah,
Everything.
Okay.
Ndio tulisema.
So vipi kwa upande wako wewe? Unaweza kumfanyia maamuzi mwanamke msichana?
kumfanyia maamuzi.
Kufahamu.
Kama hivyo venye nimesema wewe ni msanii alafu anakuambia uache kitu kimoja ikiwa unampenda ili kuonyesha kwamba unampenda. But let me say na kwa upande wako
I mean ina depend na kitu chenyewe. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza kafanya na ukamwambia acha, you know what I'm saying?
chenye anafanya
But kama nimemkuta yeye anaimba kwaya na nini, it's not a bad way.
hiyo sio mbaya.
Sio kitu kibaya, so kumkataza ni kama namkosea tu.
So vipi ikiwa na yeye ni msanii?
Ah, akiwa ni msanii.
Ikiwa
Ah, kidogo hapo.
okay.
Lakini sidhani, itabidi nivumilie tu, you know what I'm saying?
Hiyo mbaya. Hawezi ukamwachisha
Yeah, but
Ndio
hiyo.
siwezi but si wote kama mimi na nani mziki na yeye kama ni mwanamziki basi ni poa tu, you know what I'm saying?
ushapenda.
Sote tuko kwenye category moja, so sidhani kama kuna haja ya kumwambia mwingine aache kile kitu wakati wewe hauwezi.
Okay.
Yeah.
So hiyo yote ni nzuri pia.
Mm. Naona nalipenda sana. Inawezekana mwambie aje.
Ah?
Eh?
I mean kuna kipindi kuna, of course bro, afu no na kudate msanii inahitaji moyo, you know what I'm saying?
Hivi akido too much unamwambia bro anaacha. Huyu ni mwanaume bro. Akido too much
Yeah.
Akiwa na shuti sio kwamba kwa sababu una date naye akiwa na shuti kwamba asiguswe, hapana.
Kwa mimi nishaona ngoma zako unagusa watoto wa watu. Sasa kwa demu wako sasa
Sasa ile ni kawaida, si ndo maana nasema kudate msanii inahitaji moyo, you know what I'm saying?
lazima.
You need to be strong. But
Hiyo ni poa. Okay. So sasa hivi kuna haya masuala ya kiutamaduni ambayo tunapitia kwa sasa hivi kuhusu mambo ya kuoana nini na nini vitu kama hivyo eh.
makodi.
Eh.
ndio
Nafikiri nyinyi wote mliona ile inaitwa nini wanasema challenge ya wasichana wakikuwa wanapika, walikuwa wanapika chakula hivi alafu kulikuwa behind voice, kuna background voice ambayo ilikuwa nasikika hivi ikisema kwamba eti sijui vijana mnasema sisi wanawake hatujui kupika, so hamwezi kutoa sijui 20K nini na nini vitu kama hivyo. So kwa upande mliona hiyo video, hizo challenge?
Malizia swali kwanza afu malizia swali, malizia.
Hatujaona lakini gisi wanaongea ongea.
Mimi sijaona. Mimi sijaona. Ila malizia swali.
We
sidhani bro.
hakuna mwenye amefollow Nelly wangu.
Eh bana, wewe ongea.
But wewe ukituambia tu swali lako tutakuelewa.
Wewe ongea tu.
Tutakuelewa.
Unajua sometimes inakuwa different kuambiwa na kuona, inakuwa
Cha muhimu ni kukuelewa.
Tuna simu yako hapo, tuna simu yako hapo.
different sana.
Unaweza ukaingia nini tuone kitu naongelea ili
Eh.
But nadhani labda nishai kusikia kitu ambacho kinafanana na hicho, so wewe
Oh, oh.
tuone.
tuambie tu tutakumbuka.
Yeah.
Subiria pull up tuone.
Kuona inakuwa ni poa kuliko kuambiwa. Labda mimi naweza sema wrong eh.
Yeah, pull up, pull up, pull up.
We got time.
Eno video yake ye bembe ubetu bakaka wetu mutani boshina konde bana wa Marekani tabikichuka ibe efu mabere emo matano tabikite abana tuikite mona mapishi bamo twafundishiwe taka mtumishi Marekani bama wetu mtufundishi bangieni eto yashu ama utashu alangwe ikonda bwenu mango konda no sapana ba excuse utatwikite atuikite abangeni manga omona shu oo shue kina filter shue mochukuma.
Mwana wa lume tabule mwate uwa mule icomplain anchi kote dada wenu nose tata mokoda bakiongo muli mapiza ndachi ele mona mapishi mama mkoto mututu tumumute era bana benu
Ibeto baba.
Yeah, iba.
bebenu tuikichuka etumima eyo ndonge dadi ndonge kishimu benu.
Marekani tumeharibika. Mboga na ugali ndio kwa pamoja hii masiku tena. Wala wasema tatizo huko. Ndio mafoto tuweza kuziona hizo.
Eh,
Okay, so umesikia venye amesema.
Ila uliza swali yako sasa. Tushajibu. Ndio.
Eti mnasema kwamba eti hawajui kupika, mnatoa sababu kama hizo. Wewe unafikiria kwa upande wako wewe, mwanamke kujua kupika inaweza kuwa sababu kubwa ya kuonyesha kwamba huyu anafaa kuwa mwanamke wa kuoa?
Ndio za brother aanze kujibu hapo mimi nafuata.
Yeah.
Yeyote yule mwenye yuko tayari.
Yeah, inawezekana.
Mwanamke kujua kupika.
Ikuwe sababu ya yeye kuolewa.
Yes. Eti kwa sababu mwanamke anajua kupika, basi hiyo ni sababu inaonyesha kwamba huyu anafaa kuolewa.
Ndo aolewe.
Huyu mwanamke konde.
No. I mean, kupika ni mambo ambayo yanachangia, lakini kwenye sababu kadhaa, lakini hiyo haijasababisha, hiyo haija ili sababu mtu aseme kwamba labda basi acha nioe mwanamke eti kwa sababu tu anajua kupika ndio
kwenye sababu.
Anajua kupika.
nioe, ndio ikuwe sababu ya kusema kwamba labda nimuoe kwa sababu anajua tu kupika. Hapana.
Okay.
Kuna mambo mengi sana lazima mwanamke akuwe nayo ndo.
Bro, mimi nadhani kila mwanamke especially ndo nani Mwafrika Inaweza kuwa juu kupika wali ama juu kupika vingine, ila la kupika anajua kupika. Kila mwanamke anajua kupika. Na sio kwa sababu anajua kupika sio kama yako shumi keki hapa eti ndio wewe ushaolewa. Unaweza kuwa unajua kupika lakini ndani bwana wako anampiga.
Of course.
Inawezekana.
Hiyo inakuwa sababu ya wewe usifanye ni usiolewe.
Yes.
Unaweza kuwa wewe unajua kupika lakini mdomo mwingi sana.
Unaongea sana.
Kama huyu anamshonesha kwanza.
Yeah.
Wewe mwenyewe unasema
That's what I'm
Si
Huyu hapa.
saying.
ndio maana nimesema hiyo ni
That's it. Yeah.
Unaona sasa
Yeah.
eh?
kupika sio kama kibali chako kibali cha kupata mume.
Yeah.
hapana.
Una yani kuoa bro, yani ni mambo mengi sana, sio tu kupika. Ila kupika ni moja wapo bro, inabidi ujue
Yeah.
Yeah, ni moja wapo ya
Yeah.
kupika ila hiyo sio
sababu ambazo zinachangia.
It's not the main reason.
yeah, sio ndio the main reason ya wewe kuolewa bro.
Yeah.
Yani kuolewa bro ni mix of so many things ndio inasababisha uolewe bro.
Yeah.
Sio kupika, kupika sio sababu ya kuolewa.
Okay.
Kama mimi najua kupika sasa.
Mapema nakupikia na
Ba sasa najua kupika mimi naweza
Sasa wanaleta mambo ya niko napika mikeke.
kwa reason yake.
Okay, sasa acha na mimi kwanza niongezee swali tu hapo kadogo.
Okay.
Sasa kama wao wajue kupika, sasa na nyie wanaangalia nini kwa wanaume?
Wewe wanaume.
Una ujue kupika, ujue kunini?
Wanaangalia nini?
Eh?
Sidhani kama
Sijawahi kusikia hiyo kode kwanza, napenda nisikie kutoka kwenu.
Jamii
eti wanataka nini kwa mwanaume?
Kama
Kama wao wanajisifu kupika, kujua kupika. Sasa wanaangalia nini kwa mwanaume?
No, unajua.
Yaani wanachotaka ni wewe ndio uweke mahali tu ili uoe.
Ah. Oh.
20,000 ndio anataka tuweke, yani kwa sababu anajua kupika tutoe tu 20,000 kwa amani kwa sababu anajua kupika, yani haziendi bure.
Mbongo. Mhm. Ehe.
Mama yangu anajua kupika, dada yangu anajua kupika. Sasa bro, I make sense bro. Kwa sababu unajua kupika tu ndio upate bwana, it makes sense.
Mapema.
It makes sense.
I mean kupika ni kitu ambacho mwanamke anabidi awe nacho, in our like
Unapaswa ujue, sio sifa.
Mhm.
my experience yake.
Lazima
Yaani ni lazima, sio eti sifa eti yaani hiyo ni kitu inabidi uwe nacho.
eh aijite akonjwe.
Yeah. Yeah.
Ah, sio eti yako onjwe.
Sio kwamba kwa sababu tu anajua
Bro,
Eh,
akonjwe, hapana.
kuna baba, una mama, una mdogo yako, na brother zako, inabidi uwapikie.
anajua kupika. Mhm.
Sio kwa sababu unajua kupika kwa sababu tu ili siku moja uje kuolewa, hapana.
I mean, na kila mwanaume ana nani yake, ana nanili zake ambazo anaangaliaga kwa mwanamke pia.
Yeah.
Hiyo ni kweli.
Ina depend na mwanaume mwenyewe.
Kuna wengine wanapenda kupika kama mimi napenda kupika pika nini?
Mapema.
Lakini
Wengine si hapa my firstborn, so almost all that
Yeah, unajua watoto wa kwanza bro, tulipika sana. Kwa hiyo kupika kwako mimi kuta ni surprise. Yaani sio kitu unafanya eti
yeah.
yeah, for real.
huyu ndo hapana.
It's not really haitani tishia chochote.
Tulipika sana mwanangu.
Umechemsha chemsha hizo.
Tulipika sana. Kama kuchemsha baba kupika.
Twate.
So sisi wenye hatujui kupika tunafanyeje hapa?
Ndo ame audio sasa inakufaa.
Ndio muwe kama hao sasa.
Hiyo kitu inakufaa sasa.
Hiyo sasa.
Sasa ndo wewe sasa inabidi utafute yule ambaye yani noma kama she's foodie some type of shit, you know what I'm saying?
Si washa mpaka audio nayo.
Yeah.
Sasa wewe ndio maana alisave.
Nani?
Wanakufaa.
Na ndo maana hata yeah.
Ndio maana alisave huyu.
Ah, sio sijasave. Hii nimeenda tafuta kwenye Instagram.
Alikuwa ni save mwanangu, alikuwa ni save.
Usiona nimekuwa naitafuta hapa kwenye Instagram.
Lakini umekania hilo swali.
Okay.
Hapana, sio kukataa. Ni kitu ya niliwahi kukutana nacho, so nikaona kwa nini nisiulize swali kama hii kwa watu wengine kusikia maoni yao nini na vitu kama
Mm. Okay.
Ndio ushasikia.
Ah.
Kupika.
Ah.
Ndio yetu sasa na ala bora utakakata unapostia unamtagi udada aone.
hata sijui jina yake ni nani.
Umuulize ile Nelly.
Na, kwa sababu nimeona video nyingi wametumia kwa voice, sijajua nani mwenye
Weka ile hashtag ile hashtag unajua kupika.
itabidi.
Watapambana.
Ni kama
Si ndio sasa tumewajibu kupitia hilo hayo mambo yao ambayo walikuwa wanafanya.
Yeah. Tumewajibu kupitia nani, yeah.
Okay, ingine.